Katika juhudi za kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, serikali kupitia Wizara ya Afya inashirikiana na taasisi ya Gezi Health Initiatives kufanya uchunguzi wa magonjwa ya saratani na kutoa matibabu kwa wananchi wa Zanzibar kupitia mradi wa miaka 5 wa kupambana na magonjwa ya saratani nchini. Aidha, hatua nyingine ni kutoa elimu ya saratani kwa jamii, uchunguzi wa awali, kuwajengea uwezo wa wahudumu wa afya, kutoa tiba na kusimamia ujenzi wa kituo cha umahiri cha saratani hapa Zanzibar. Kadhalika, serikali inaendelea kufanya jitihada kubwa za kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ili yasiendelee kuathiri nguvu kazi ya taifa letu. Moja ya jitihada hizo ni kupitia Pharm Access, ambapo huduma za magonjwa haya zinatolewa. Kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuona umuhimu wa kufanya mazoezi na kupunguza ulaji wa vyakula vya mafuta na wanga. Tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya katika masuala ya lishe na kuwa na utamaduni wa kwenda kupima afya zetu. Ni dhahiri kuwa mazoezi yana mchango mkubwa sio tu katika kuboresha afya ya mwili bali pia yanasaidia kuimarisha afya ya akili. Mazoezi hupunguza msongo wa mawazo, kuimarisha usingizi na kuongeza furaha. Aidha, matembezi ya pamoja kama haya tuliyoyafanya leo yana mchango mkubwa katika kuimarisha mshikamano kwa jamii, kwani yanatupa fursa ya kujumuika, kubadilishana mawazo na kuimarisha uhusiano wetu kama jamii.
Mheshimiwa Rais, kwa juhudi zako kubwa sana ulizozifanya tangu umeingia madarakani ya kutandika miundombinu madhubuti na vifaa tiba na kuongeza idadi ya wafanyakazi, dhamira ni ile ile ya kuboresha mazingira mazuri ya afya na Wazanzibari wawe na afya nzuri. Wizara ya Afya chini ya mwongozo wa Serikali ya Zanzibar imechukua hatua mbalimbali za kupambana na maradhi haya. Maradhi yasiyo ya kuambukiza yamekuwa ni sugu sana na yanaongezeka siku hadi siku, na ongezeko lake ni kubwa. Kwa hivyo tuna majukumu ambayo tunatekeleza. La kwanza ni kuhamasisha jamii kufanya mazoezi. Mazoezi sasa hivi tena sio tena jambo la anasa au la kupenda. Tungependa kila mwananchi afanye mazoezi.
Neema ziendelee.